Mtaka amebainisha mkoani Dodoma mara baada ya kutembelea katika eneo hilo la upandaji miti katika chanzo hicho cha maji ambacho ni chanzo muhimu kwa maji mkoani Dodoma na kutoridhishwa na hali ya upandaji miti katika eneo hilo lenye zaidi ya ekari 4,000 ikiwa ni sehemu ya ziara yake maalum kuhusu masuala ya utunzaji wa mazingira.
Makamu wa Rais anapita hapa, anatoa maelekezo. Mkoa unakuja, mnakaa, mnaweka mapendekezo, hamna kazi inayofanyika. Alafu tunasema tunakijanisha Dodoma ya wapi? Kwa sababu tunalo eneo. Kama tuna eneo heka 4,000, tunatoa mifano huko, ukienda nchi za watu kuna eneo unakutana na msitu mkubwa. CTFS na bonde mje hapa sasa. Tufyeke hapa, si bonde lipo hapa, tufyeke.
Kutokana na baadhi ya jamii inayozunguka katika chanzo cha maji Mzweke kuwa na tabia ya kuingiza mifugo pamoja na kuchoma moto, mkuu wa mkoa ameagiza sheria zitekelezwe ikiwemo faini ya kuanzia shilingi 50,000 hadi 300,000.
Kila kijiji kina mtendaji au hayupo? Weka matangazo. Ng'ombe anayeingia kwenye eneo la bonde ni shilingi ngapi? Ng'ombe mmoja. Kondoo na mbuzi 5,000. Uchomaji wa moto 50,000 mpaka shilingi 300,000. Tutekeleze sheria. Kama tunawahamasisha watu kwamba ukipanda miti unavuna hewa ya ukasi unauza, sio tufanye hapa kuliko hizi sanaa. Maana huu ni ujinga mtupu. Hiyo sio kazi ya taasisi. Kiufupi, hata hawa JKT wanafanya tu kwa sababu ni jeshi, kwamba wanatuheshimu. Wai wapoteze muda kwenye utumbo ulioko hapa? Wai. Na unaona hapa ni vijana wenzangu wote ni youngs. Ni kijana. Ndio hiyo akili, afisa bonde, afisa misitu. Kichwani ni uafisa, uafisa, uafisa. Deliver matokeo hakuna.
Katibu tawala mkoa wa Dodoma Dr. Fatuma Mganga amesema kuna umuhimu wa uratibu mzuri wa utunzaji miti katika chanzo hicho, huku mstahiki meya jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe akizungumzia umuhimu wa ushirikishwaji wa jamii ya eneo husika katika utunzaji wa chanzo hicho, ambapo mkazi Makutupora eneo linalozunguka eneo la hifadhi Mzee Shabani Nyambo akishauri aina ya miti inayopaswa kustahimili eneo hilo.
Na sisi viongozi wa taasisi zinazohusika tunakuja wakati tumesikia kuna kiongozi fulani anakuja, wote tunafika. Lakini je, miti hii wakati ambapo hakuna viongozi inatunzwa na nani?
Nafikiri hili neno mojawapo, hatujahusisha jamii zinazotuzunguka hapa, kwa sababu wao ni wanufaikaji wakubwa wa maji, wanakunywa maji kutoka hapa. Je, wananufaika kiasi gani? Wamehusishwa kiasi gani katika kuwatolea elimu?
Miti nakwambia hivi, watafute udongo mbali mbali, wanachanganya na huu, miti itaota.
Ile mingine.
Maanake ataangalia
Lakini minyamba, mkambala.
Mikambara ile ya kuileta sasa hivi inaota. Ile ndio desturi yake.
Okay.
Hawajapanda mkambara hapa.
Kwa hapa tupande mkambala, mngomoko.
Nomoko.
Mhifadhi misitu wakala misitu Tanzania TFS kwa kanda kati Alexander Mboya ameainisha changamoto zinazosababisha miti inayopandwa kutostawi, huku mkuu wa kikosi cha jeshi la kujenga taifa JKT Makutupora Resto Mbanga akisema kuna uhitaji wa ushirikiano wa kulinda katika eneo hilo.
Tuliplani kupanda miti ya asili ambayo mingi ni migunga, lakini bahati mbaya tukawa tunachanganya changanya na mingine kama kujaribu. Kwa hiyo pia tumejifunza kwamba miti inayotakiwa hapa ni miti ya asili.
Ilikuwa inatupa ugumu kidogo kwenye kutekeleza hilo, hasa baada ya kuwa hatupati ushirikiano kwa taasisi zingine, kwa sababu ili bonde liweze kulindwa lazima taasisi zote ambazo tuko hapa tushirikiane.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifosini Gimgalafoni.